Naam, huyo alikuwa ni Abbas Pira, tulikuwa naye hapa tukizungumza michezo na of course tumegusa karibia engo zote, au kuna kitu tumebakiza boss?
Da bwana, mimi nimejitahidi.
Au umenyosha.
Ehe. Siku nyingi sijachambua, so yeah. Yeah.
Umenyosha sana hapo kwenye michezo. Tukirudi kidogo kwenye burudani, tunafahamu kwamba this time around tunakuona ukiroll sana na watu wa comedy, hususan kina Bambo, washikaji zako kina Kingwendu, watu kama hao.
Ndio. Eh, eh.
Wewe kwenye upande wa burudani ni vitu gani unafanya?
Sisi Bambo kuna siku tu aliniambia bwana tufanye comedy. Tukafanya comedy na ikawa nzuri sana, watu wakapenda. Tunakwenda na matukio, tukiona kuna jambo linaongelewa sana kama la Harris, rais wa vice president wa Marekani, umenipata. So mambo kama hayo tunafanya comedy, comedy za P Diddy, comedy za David Beckham, kama kuna derby inakuja tutafanya.
Yeah.
So watu wamependa sana.
Oh, yeah.
Yani watu nimefanya comedy nyingi, nimefanya na wasanii kama kina Juma Nature, kina J Mo, kina Temba, nimefanya na kina Fandesele, nimefanya comedy na kina
Watu wengi.
wengi, Mchizi Moxie, Ben Selengo, Samofi, wengi tu, yes.
Yeah. Hiyo connection ya hao watu unaipataje?
Si Bambo ndo ananipa.
Ah, Bambo nakupa connection.
Bambo ndo ananipa, wao marafiki zake.
We ni mshikaji wangu kitambo, kuna kipindi ulikuwa unafanya music. Sijui ulishiaga wapi.
Alifanya mwanzo ndo kuja kipindi kile kwa tunafanya music kwa kama tunafanya kujifurahisha, lakini nitarudi kufanya kazi ya muziki kweli kweli.
Kuna siku moja pia uliniambia wewe unapenda sana kuigiza. Vipi hiyo talent ukiachana na comedy sasa kuigiza ba movies za serious, kama kuna mtu anataka cast anamuona huyu Abbas Pira huyu anakaa huyu.
Fresh ikitokea mimi nafanya. Na nishapata ofa mbili tatu.
Oh yeah.
Nasubiri tu wanirudie, lakini mimi naendelea na mambo yangu ya comedy, watu wanapenda. Ndio maana wasanii wamesema tufanye bwana, tufanye, tumefanya, unaona.
Oh yeah.
So yeah, kama hivi karibuni Bambo pia atakuwa anazindua kitabu chake.
Yeah.
Nafikiri kwa tarehe 26 mwezi huu anazindua kitabu Bambo.
Okay.
Sasa hivi ndio yuko media tour, umeona. So yes, yani nitafanya muziki.
Oh yeah.
Yeah.
Na sasa hivi ndo tumesharudi kabisa Tanzania, yani tumeshaamua kurudi nyumbani sasa.
Huwaga mimi nakuja na kuondoka.
Sana sana Uingereza, eh? Oh yeah.
Mimi niko nimeishi Uingereza miaka mingi, so nakwenda narudi, nakwenda narudi. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Maisha ya Uingereza najua ni tofauti kidogo na Tanzania, and of course bara la Europe na Afrika ni vitu viwili.
Uingereza raha.
Yeah, nilikuwa nataka nikuulize tofauti hiyo.
Yeah, Uingereza chakula kizuri, umenipata, kuku wazuri, mishikaki mizuri, umenipata, kuna matunda mazuri, tunaenda kuangalia game kama za Manchester, za Arsenal.
Yeah.
Yeah, so mimi nakaa London, unaona, so mimi nakaa karibu na uwanja wa Arsenal, unaona.
Yeah. Ah, Emirates.
So yes, yani yeah, ndio hivyo.
Oh yeah, na kwa mfano hivi unavyovaa Kitanzania ukipita hivyo watu wanakushangaa tofauti na kule.
Sasa unajua mimi ni sababu napenda kusikiza muziki ya hip hop.
Yeah.
Na nimekaa pia na wasanii wengi wa hip hop miaka mingi, unaona. So afu nimetembea sana pia mimi. So nimeishi na Wajamaika, nimeishi na watu wengi, unaona. So napenda kuvaa hivi. Sio kama unajua watu wengine wakivaa hivyo wanakuona ujamaa kama vile muuni au ni mtu ambaye anatumia bangi au nini.
No. Yeah.
Hapana, mimi napenda mavazi haya.
Unapenda tu mavazi hayo.
Yeah.
Okay. Haikusumbui sana kwenye ardhi kama ya Tanzania ambao kuna joto? Tunajua Uingereza sawa ukitupia zako hood.
Hapa navaa hivi nikiwa kwenye interview.
Ah, okay.
Lakini nikiwa mtaani kuna utavaa kwa madude yote kwenye jua mwanangu, basi utaumia.
Noma sana. Ni tabia gani ambayo Abbas Pira anayo? Watu wanahisi Abbas Pira na hiyo tabia lakini kumbe hana kabisa hiyo misha.
Si ninavaa madude yangu haya.
Watu wanahisi kama labda bishoni.
Ya Kijamaika, ya nini, ya Widi Widi, ya Snoop Dogg, lakini hamna kitu kama hicho. Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi yote.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Status yako ikoje kwenye upande wa mahusiano?
Kuna kipindi nilikuwa na mwanamke kizungu, baadaye tukaachana.
Yeah.
Yeah. Mengine baada ya hapo na siri yangu.
Kibongobongo hapa hujawahi kudate?
Nishadate sana.
Mastaa au watu wa kawaida?
Kuna mmoja nilidate alikuwa star, lakini sasa hivi sio star.
Alikuwa star, sasa hivi sio star.
Sio star.
Kafulia.
Zamani sana.
Nani huyo?
Zamani sana, hiyo siri yangu.
Anafanya muziki, ni mwigizaji?
Sasa mimi mwigizaji. Lakini sijui kama sasa anafanya.
Yeah.
Lakini kwa siku nyingi. Yeah.
Sasa hivi sio star. Ah, bwana nani huyo?
Yeah, sio star.
Okay.
Yeah.
So tofauti na mpira, ni hobi yako ni nini? Kitu gani kingine ambacho unapenda mpira na music?
Mimi napenda kutembea. Mimi napenda kutembea.
Yeah.
Napenda kutembea sana. Kwenda nchi tofauti tofauti, Spain, Faransa.
Like ah, yeah. So you like traveling.
Napenda kutembea. Yeah.
Ah, okay. Ah, yeah. Hivi ile huwa ni hobby eh? Ni mtu akiwa anapenda labda kusafiri na yeah.
Mimi napenda kutembea sana, nimehesabu hata kwenda kuangalia mipira mikubwa za Barcelona, za Al Ahly, za Arsenal, za Celtic.
Ah.
Yeah, kuna kipi?
Hizo okay, hizo mbanga huwa ni gharama sana.
Amna, sio gharama.
Ni watu wanakutem kama moja kati ya watu ambao wana labda wanamiliki hela nyingi sana.
So amna, unajua ukishajua, unajua zile ticket kupata, ukishakuwa na watu inakuwa ni bei rahisi, lakini kama hujui wanakuwa wanakupiga bei.
Yeah. Ah, okay. Tiketi za uwanjani sasa.
Uwanjani.
Ah, okay.
Yeah.
Alright.
Yeah.
Na ukifika ukikaga kule unakaga tu regular au unakaga kule kwenye VIP na nini?
Vipi?
Kwa mfano ukiingia basi.
Yategemea tiketi inakuwa vipi, sababu unajua mara nyingine VIP inakuwa ni ghali wewe.
Yeah.
Inakuwa sasa mara nyingine inakuwa vipi, yani unamkuta mtu ana tiketi ya msimu mzima, yeye haendi, anakuuzia wewe, au mwingine anakuambia chukua tu mshikaji wangu, chukua tu.
Yeah. Ah. Okay.
Sababu tiketi mara nyingi inakuwa paundi 70, umenipata?
Yeah.
Na mara nyingi mi huwaga rafiki yangu ananipa.
Ah, alright.
Lakini pia mara nyingi mi huwa nakwenda stadium tour.
Ah, okay.
Naona kila kitu. Mara nyingi kama kuna kipindi hapa nilishai kukaa kabisa siti moja na Rio Ferdinand.
Wow. Ilikuwaje hiyo? Hebu tupe hiyo moment, yeah.
Nilikuwa natoka mji mmoja unaitwa Milton Keynes.
Yeah.
Nimekaa pale nikakutana naye, yeye anakwenda zake London. Na wote tunakwenda London. Milton Keynes ni kama tuseme unatoka Bagamoyo na kuja Dar.
Yeah.
Sasa ndio hivyo, nilikuwa naye kwenye treni pamoja Rio Ferdinand. Na kuna kipindi pia nilikutana na Glenn Hoddle, alikuwa kocha wa zamani wa Tottenham.
Yeah. Yeah.
Tulikaa kwenye treni pamoja, unaona.
Mlibadilishana mawazo, story.
Amna, nilimwomba tu picha.
Ah, Rio Ferdinand.
Rio nilipiga naye picha tu.
Okay.
Yeah, tulikaa kabisa hivi, yeye kakaa hapa, mimi nimekaa hapa.
Oh yeah.
Yeah, lakini pia nishakutana na Cristiano Ronaldo, nishakutana na Messi kwenye mashindano fulani yalifanyika Wembley pale.
All right. Yeah.
Nishakutana pia na Thierry Henry.
Mnakutana live physical like story ampigi lakini ile tu kumwangalia hivi.
Kabisa huyu hapa. Hatupigi story.
Oh yeah.
Hatupigi story.
Cristiano Ronaldo ulikutana naye wapi?
Nilikutana na Cristiano wakati yuko Manchester bado. Hajaenda Real Madrid siku nyingi.
Wow.
Yeah.
Okay.
Nilishakutana pia na Ruud van Nistelrooy, nishakutana na Irwin, mchezaji mmoja kwa namba 3 wa Manchester.
Yeah.
Yeah, pia nilishakutana na kuna kipindi nilikwenda kuangalia mechi ya Everton na Arsenal. Umeona?
Yeah.
Yeah, nishakutana pia na Patrick Evra, nikapiga naye picha kabisa.
Yeah, nice.
Yeah, nishakutana na Fletcher.
Okay.
Yes, nishakutana na O'Shea.
Ambaye alikuwa Manchester United zamani. Yeah.
Yes, Rooney.
Wewe unashabikia Manchester United?
Manchester, nimekaa Old Trafford.
Oh yeah.
Yeah.
Chelsea vipi una
Chelsea, yes, nishai kwenda pale mara mbili.
Okay.
Yeah.
Maana kuna kipindi nasikia uliwahi kupita kwenye academy ya Chelsea.
Yeah.
Ulienda kufanya trial au ni trial like?
Uwanjani, yeah. Eh? Ni try, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Mara nyingi ukikutana na watu maarufu Uingereza ambao ni watu popular, unawaambia nini kuhusu Tanzania?
Yani vipi yani?
Yaani ukikutana kwa mfano na mtu Uingereza, mtu tu labda maarufu, kitu gani utamueleza kuhusu Tanzania?
Mimi nitaambia tu Tanzania bwana ni kama vile yani tuna mbuga za wanyama nzuri. Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Kilimanjaro, umeona?
Yeah.
So waende pale, unaona wataenjoy, au waende Zanzibar.
Yeah.
Yes.
Wewe unapenda kufanya vacation, umeniambia unatembea sana nchi za watu na nini.
Yeah.
Vipi kuhusiana na kufanya vacay kwenye land yetu ya Mama Samia, labda kwenye mbuga za wanyama kama ambavyo umesema?
Yani kama vipi yani? Kwenda kutembea? Mimi nishaenda kote huko. Kote nishaenda.
Akote kushapiga.
Kote nishakwenda Ngorongoro, Manyara, Serengeti, Kilimanjaro, Mikumi.
Oh yeah.
Kote nishakwenda.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani unaweza kumuelezea, maneno gani mazuri ambayo unaweza kumuelezea rais wetu? Unaweza kumpa sifa gani? Kitu gani ambacho anakufurahisha kwenye utendaji wake?
Kama ni kitu gani nitamwambia?
Mama kama anakusikiliza ama kama anakutazama.
Mama Mama wewe kama nitizama wewe nialike Ikulu tu. Basi tu nikutane na wewe tupige picha tupige story tu.
Yeah. Unafikiri ukikutana na mama itakuwa ni moment kubwa sana kwenye maisha yako?
Wewe acha wanangu. Wewe wale walimu wote walionidharau shule wale nitawadharau mimi udade.
Okay, shule ilikuwa hapa hapa eh? Shule, I mean, ulisoma kwa level gani?
Ilikuwa Tanga, ilikuwa Tanga.
Kwa huku Tanzania?
Form 4.
I mean, kwa kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 ulisoma huku Tanzania.
Tanzania.
So baada ya kumaliza form 4 ndo Ah, okay.
Nilikwenda Uingereza. Wale walimu wa hesabu, wewe Zuzu wewe, ambia mimi Zuzu nimekutana na rais. Wewe umekutana na nani?
Okay. Mara nyingi ukiwahadisia watu hizi story kwamba umekutana na kina Cristiano Ronaldo, wakina Messi, wanakuchukuliaje? Yani wanahisi labda kwa sababu unafanya comedy, labda utakuwa una
Amna, wengine wanakuwa waamini. Sasa uzuri wake mimi ziko picha zipo kwenye Facebook.
Yeah.
Picha zipo kwenye Instagram. So ukienda unazikuta.
Okay. Oh yeah.
Yes.
All right.
Yeah.
Nani ambaye hujawahi kukutana naye na unatamani kukutana naye? Hujawahi kumuona live?
Nilikuwa natamani sana siku moja nikutane na Ronaldo de Lima.
Yeah, Delima. Yeah.
Yeah, alikuwa namkubali sana.
Okay.
Sana.
Kwa yule ndo celebrity ambaye unamkubali sana duniani.
Yeah. Yeah.
Okay. Back here in Tanzania, nani ambaye ni star pengine au sio star lakini ni mtu ambaye ni prominent unatamani kukutana naye?
Hapa Tanzania. Hapa Tanzania kuna hali kabla mademu tu. Hawa meni watajua wenyewe mwanangu.
Mademu aina gani? Unapenda sana mademu eh?
Mimi napenda mademu mwanangu. Mademu bora, kuna deko meni watakusaidia nini mwanangu bongo hapa?
Mistari yako pia.
Mwanangu.
Unapenda mademu aina gani?
Mimi napenda rangi rangi mwanangu, Wagiriki kidogo, Maafrika, White white mwanangu.
Ah, yaani wale white white nini? Wewe zile black skin uzielewage kabisa.
White skin hiyo inategemea sasa. Hiyo inategemea. Kuna wengine kama Wamarekani wanakuwa ni wazuri.
Yeah.
Wengine mwanangu wana sura kama mamba, mimi siwawezi bwana. Unaona?
Ah, okay. Katika wasichana wetu ma celebrity wa bongo wa kike, nani ambaye una crush naye, unamkubaliki?
Sasa mimi siwezi kusema.
Ah, crush bwana, crush kawaida.
Hapana.
Unaweza juaje kama hichi ndio kitonga chako sasa?
Hapana bwana.
Okay?
Yeah.
I don't know. Ni nguo ikiuzwa bei gani, yani ikiwa bei gani kubwa huwezi kuinunua, yani huwezi tena kununua? Yani ikishafika range gani huwezi nunua?
Mimi unajua mimi sikufichi bwana.
Yeah.
Mimi sio mtu wa kusema nanunua vitu vya bei ghali.
Yeah.
Mimi kama kitu nimekipenda, hata kama cha 10,000, mimi sikufichi, mimi nanunua.
Yeah. Ndio. Okay.
Mimi naangalia kitu gani napenda, umenipata?
Yeah.
Yeah, kama makoti yangu mimi sana sana labda itakuwa 50,000, umenipata?
Oh yeah.
Kofia zangu sasa itakuwa 25,000 hivyo, yes.
Yeah. Okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako brother. Nimeenjoy sana kupiga story na wewe. Leo watu wamekufahamu kiundani, wanamjua tu Abbas Pira ya kwenye uchambuzi, lakini kumbe mshikaji ana vitu vingi sana.
Bwana.
Nafikiri tukipata wasaa mwingine siku tutakuja kuzungumza mengi.
Bwana, nashukuru umenipa hiyo nafasi na nakuombea upate mafanikio sana pia.
Yeah. Amen.
Haya.
Bwana, hii hapa ni Lokoma TV. Kama kawa tulikuwa na mshikaji wetu Abbas Pira, and of course tulidiscuss michezo kidogo pale, lakini tukaja kwenye mambo yetu pia ya burudani. Big shout out kwa mwanangu Icon, au sio bana eh? Icon Picture, Icon Video, Icon Colorist. Huyu hapo mshikaji amesababisha maonyesho yote naona kama hivi ambavyo naona. Mimi naitwa Wiz Snadi Junior. Angushikia pale kwenye page ya mshikaji wangu ya TikTok, Instagram, Facebook, wanakuhitaji Abbas Pira.
Abbas Pira, Abbas Pira. Yeah.
Basi unampata hivyo, lakini pia kwangu naangushikia kama Snadi_Junior ama Snadi Genius. Ukiandika hivyo pia unanipata TikTok, Facebook, Instagram as well, unanipata kwa jina hilo hilo moja. Chao chao.